Leo tarehe 18 mwezi wa 5 2023 majira ya saa 12:15 za asubuhi.
Naam. Ndio, ndio.
Kuna gari basi daladala lenye namba za usajili namba T 710 DKJ.
Ndio. Naam.
Hii ni basi aina ya Eicher ambalo huwa linafanya safari zake kuanzia pale Machinga Complex kuelekea nani Kigamboni.
Mhm. Okay.
Sasa majira hayo niliyokutajia, huyo dereva alikuwa anatokea pale Machinga Complex anaelekea kule Kigamboni akiwa ana abiria wajasiriamali, wafanyabiashara wa bidhaa za kwenye masoko, kwa maana mboga mboga na vitu vingine.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa walivyofika pale kwenye tukio, pale kwenye kile kivuko kwenye makutano ile ya njia ya reli na barabara, kulikuwa kuna treni ambayo engine number ni 64U02.
Mm. Mm.
Dereva anaitwa Gredo. Hii treni ilikuwa inafanya shunting. Shunting yani kwa maana ni maandalizi ya kuyaweka mabehewa katika hali ya utayari kabla ya kuanza safari.
Ndio.
Sasa wakati hiyo treni inafanya shunting, pale yupo mshika kibendera kwenye hicho kivuko, kwenye hayo makutano ya njia ya reli na barabara. Huyo mwenye daladala naye akawa sasa anapita pale, akasimamishwa na huyo mshika kibendera, huyo flagman. Baada ya kusimamishwa na huyo mshika kibendera, huyo mwenye daladala akakaidi, kwa maana hakusimama ili aweze kuchukua tahadhari ya kuangalia pande zote mbili, ya kulia na kushoto, kama kuna usalama, ili usalama ukiwepo aweze kupita kwa usalama.
Ndio. Mhm.
Sasa alikaidi, hakuweza kuangalia hizo pande mbili. Sasa kwa sababu ya kuangalia hizo pande mbili, na kipindi hicho ndio treni hiyo ilikuwa inafanya shunting, ndio akaigonga hiyo treni. Na baada ya kuigonga hiyo treni, kuna mtu mmoja ni mwanamke ambaye jina hajafahamika, tunaendelea kufuatilia.
Ndio.
Kwa bahati mbaya amepoteza maisha pale pale.
Okay.
Na majeruhi ni 15.
Mhm.
Kati ya majeruhi 15 ni kwa maana kwamba wanawake ni 10 na wanaume ni 5. Au majeruhi wote wamekimbizwa hospitali ya Taifa Muhimbili kwa ajili ya matibabu. Na kati ya hao majeruhi 15 hao majeruhi mmoja anaitwa Hadija binti Rajabu Kisuli, huyu amekatika mkono wa kushoto na yuko pale Muhimbili, yuko Moi pale Muhimbili.
Mhm. Okay.
Na chanzo cha hiyo ajali ni uzembe wa huyo dereva wa basi hilo daladala, hiyo kushindwa kunani kusimama na kuangalia pande zote mbili, kwa maana kulia na kushoto, kuhakikisha kwamba kuna usalama ili aweze kupita kwa usalama.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo taarifa iko hivi. Baada ya lile tukio amekimbia, tunaendelea kumfuatilia ili aweze kukamatwa na aweze kupata haki yake.